Unapokopeshwa lipa, usije lipuliwa. Watu wa siku hizi ukiwadhulumu hawamwachi Mungu. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Zamani ukidhulumu mtu alimwachia Mungu. Siku hizi ukidhulumu anakushughulikia. Maana wanasema unayemweza usimwachie Mungu, mshughulikie. Na kushauri ukikopa rudisha, tena rudisha kwa wakati. Dunia ya leo haina hofu ya Mungu, ni jino kwa jino. Kijana aliyedhulumiwa 60,000 na jamaa yake, anasimulia alivyomsababisha hasara kubwa aliyemdhulumu. Isikilize mpaka mwisho, inatisha lakini ina funzo kubwa. Kuna bwana mmoja hivi ana gereji ya magari. Alikuwa mteja wangu sana. Akahitaji nimkopeshe 60,000. Nikawa nimemkopesha, ilipofika wakati wa kulipa kaanza kunizungusha. Kiukweli alinisumbua sana. Kuna siku nilimfosi anilipe, la sivyo sibanduki kijiweni kwake. Ila akaniuliza kama nina ushahidi wowote kuwa namdai. Aise, roho iliniuma kinoma. Nilichomuuliza tu, kwa hiyo unamaanisha mimi sikudai? Akajibu ndio hunidai. Nikasepa zangu kiroho safi. Yaani ndio nishadhulumiwa hivyo. Na uteja ukawa umeisha kihivyo, ila nilimwaga chozi. 60,000 ni hela ndogo sana, ila dharau walizonionyesha kunidhulumu kibabe kwa sababu yeye ni mkubwa kwangu. Na hata viela pia kanizidi. Aliamua kunidhulumu kwa kujua siwezi mfanya lolote. Nikawaza niende polisi. Nikasema uzembe huu. Yaani niende polisi wakati kashaniambia sina ushahidi. Halafu kingine siwezi kwenda polisi kwa hela ndogo kama ile. Nikalala siku mbili sina raha. Nawaza nimfanyeje ili na yeye roho imuume au apate hasara. Cha kwanza nikawaza nimvizie usiku nipasue kioo cha gari lake. Ila hii niliona ni ngumu kwangu maana naweza julikana. Cha pili ambacho nilikiwaza na kukifanya, na ambacho nilifanikiwa kwa 100% ni kuichoma moto gereji yake pamoja na magari mabovu yaliyokuwemo ndani. Nikachora ramani yangu freshi na kwa sababu pale gereji napafahamu vizuri. Nikachunguza mlinzi huu anakaa upande gani, nikawa nimepata picha kamili. Siku ya tukio kama kawaida mzee baba mida ya mapema sana, saa 2 usiku nikaandaa zangu zana. Petroli ya kutosha. Kwa sababu hiyo gereji ilikuwa na fensi na nyuma ya fensi palikuwa na nyumba za watu. Na mimi ramani yangu ilinionyesha natakiwa niruke ukuta kwa nyuma ambapo ndio kuna nyumba za watu. Mida ya saa 2 nilipoenda kuangalia mazingira nilikuta watu wanaoishi kwenye nyumba za nyuma ya fensi bado hawajalala. Kwa hiyo nikapiga chimbo mpaka mida ya saa 6 usiku, ndio niliponyata na kuparamia ukuta na kumwaga petroli maeneo mengi ambayo ni rahisi kushika moto na kuambukizana ili usambae haraka. Nikarudi juu ya ukuta wa fensi na kiberiti changu, nikalala kama vile nyoka juu ya ukuta, nikalipua mambo nikasepa zangu. Kiukweli moto uliwaka sana na hakuna kilichotoka salama. Yaani niliteketeza kila kitu maana zima moto walifika ila kwa kuchelewa sana. Kesho yake asubuhi ndiyo habari hiyo maana gereji ilipo na mimi napofanyia mishe zangu, sio mbali tupo karibu sana, so mimi nikawa nimejikausha tuli. Polisi walipima pima ili kujua chanzo cha moto na ikibidi wampate na muhusika. Ila ndio basi tena mpaka leo hii hakuna kilichoendelea na muhusika nimechili. Baada ya mwezi moja toka tukio litokee alinifuata na kuniomba msamaha na kunilipa pesa yangu ila nikagoma kuichukua. Nikamwambia mie sikudai kama ulivyosema mwanzo. Na lile tukio toka litokee. Ndio ulikuwa mwanzo wa yeye kufirisika. Maana hata lile eneo walifukuzwa na hata wateja wengi walimuhama. Funzo, nyie mnaokopa hamlipi punguzeni ujeuri. Usione sifa kujisifia na usijione wewe ni mjanja na wanakukopesha ni malofa. Vijana wa siku hizi ukiwazingua hawamwachi Mungu. Wanakushughulikia vilivyo. Mwenye njaa hachekwi, mwenye njaa anasaidiwa. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ni kweli watu wote hatuwezi kuwa matajiri. Lakini basi tusikubali mtu miongoni mwetu akafa kwa njaa.
Tusikubali hicho kitu. Kujitosheleza kwa chakula ni ukombozi. Sasa kama mwenzetu hana chakula cha kutosha anahitaji ukombozi, bado yuko utumwani. Huyo ni maskini. Maskini hana hoja, maskini ana haja, tumsaidie maskini. Unapata furaha gani mapesa yamejaa benki huku jirani yako anakufa njaa? Na wakati ukifa mapesa yanabaki. Wadondoshe maskini wawili watatu wanaokuzunguka wala wale ili wasife kwa njaa. Wafe kwa vingine. Asante ya hawa watu ina baraka nyingi kwako. Kwa Wakristo imeandikwa usihangaike ukiona mtu anatajirika, wala mali yake ikiongezeka zaidi na zaidi. Maana atakapokufa hatachukua chochote, mali yake haitashuka huko chini pamoja naye. Zaburi 49 mstari wa 16 mpaka 17. Mwandishi anapita mule mule. Kwamba utazikwa bila mapesa yako, utayaacha yakiwagombanisha watu. Bilionea Charles Chuck Finney alikuwa na ndoto ya kumaliza mali zake zote kwa kuwagawia wenye shida kabla hajafa. Na kweli mwaka juzi alitimiza ndoto yake kwa kumaliza kugawa dola milioni 8 zilizokuwa zimebaki. Jamaa bado yuko hai. Ana miaka 91 sasa. Anaishi zake Marekani. Hivi sasa hana nyumba wala gari na ni maarufu kwa kuvalia saa iliyonunuliwa kwa dola 15 pekee. Nilikuwa na wazo ambalo halikuondoka katika fikra zangu, kwamba unapaswa kutumia mali yako kuwasaidia watu, alisema mfanyabiashara huyo. Na kwa kipindi kirefu alipoona watu wenye uhitaji alichangia fedha bila kujulikana. Jamaa hakuwa na zile za kupeleka mifuko miwili ya ngano na sukari kwa waliofunga na waandishi wa habari kuitangaza dunia kwamba aliguswa. Sikiliza, kumsaidia mwenye njaa bila kubwatuka hadharani nadhani kuna baraka kubwa. Nachojua ni heri kutoa kuliko kupokea, na unapotoa fanya siri. Ikiwezekana hata mkono wa kushoto usijue, toa kimya kimya. Subiri baraka zako kimya kimya. Unapotoa umejitolea. Moyo wa kujitolea ni silaha ya maendeleo yako mwenyewe. Mwenye njaa hachekwi. Mwenye njaa anasaidiwa. Tukiisha msaidia tumuhimize kafanye kazi. Kazi ni kipimo cha utu, ndiyo maana watu huwa wanakuuliza unafanya kazi gani ili wakukadirie heshima ya kukupa. Anayefanya kazi ikulu atapata heshima kubwa kuliko mwalimu aliyekufundisha. Anyways, tusifike mbali, basi cha kwanza tukafanye kazi yoyote, kikubwa kazi. Napenda kuwakumbusha kuwa njia ya maendeleo imejaa jasho na vumbi. Tuzingatie utamaduni wa kupenda kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ubunifu na kujituma. Lawama ni tamu ikitoka mdomoni, lakini peke yake haitapeleka mkono kinywani. Na katika kila mfanyakazi akumbuke kuwa la muhimu si muda anaotumia kufanya kazi, bali kiasi cha kazi anachoweza kufanya katika muda aliopewa. Alisema mzee Benjamin William Mkapa. Pata punguzo kubwa la bei ya vitabu vya Denis Mpagaze. Vitabu vyote 10 atavitoa kwa shilingi 10,000 tu kwa soft copy. M-Pesa 0753665484. Mzigo wenyewe huu hapa. Cha kwanza, ukombozi wa fikra. Cha pili, fungua ubongo. Cha tatu, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha nne, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha tano, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha sita, miamba ya Afrika. Cha saba, viongozi walioandika majina yao vibaya. Na cha nane, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha tisa, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha 10, wasomi huru gerezani. Kwa hadi kopi piga 0753690907. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.